Mtazamaji wa TimesMajira TV, chama cha waajiri nchini ATE kimezindua awamu ya 8 ya programu ya mafunzo ya mwanamke kiongozi, ambapo jumla ya wanawake 73 kutoka katika makampuni mbalimbali nchini watafanya mafunzo hayo yenye mpango wa kuongeza idadi ya wanawake wanaoshika nafasi za juu katika bodi za maamuzi, ikiwa ni katika jitihada za kuwainua wanawake na masuala ya uongozi nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa awamu ya 8 wa mafunzo hayo ambayo yameanza kutolewa tangu mwaka 2006, mkurugenzi mtendaji wa chama cha waajiri nchini ATE Suzanne Ndomba Doran amebainisha kuwa mafunzo hayo hadi sasa yameshawafikia wanawake 208 ambapo yamekuwa yakitolewa kwa washirika na shirikisho la waajiri la Norway NHO, ikiwa ni kusaidia kuongeza idadi ya wanawake viongozi katika bodi za maamuzi kama mkakati wa kuwainua wanawake ambao wengi wao wamekuwa nyuma katika nafasi za uongozi.
Leo tumezindua muhula wa 8 wa programu yetu ya mwanamke kiongozi. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mara nyingi kuhusiana na programu yetu ya mwanamke kiongozi, programu hii ya mwanamke kiongozi kwa mara ya kwanza tulizindua mwaka 2016 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alizindua wakati akiwa bado ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tumeshaweza kuwa wanawake 201 mpaka sasa wamefaidika kutokana na programu hii. Programu hii labda nieleze tu kwamba imetoka wapi. Programu hii inafanywa kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya waajiri la Norway inaitwa NHO kwa msaada wa serikali ya Norway. Ililetwa kwa Chama cha Waajiri Tanzania, ililetwa Tanzania kupitia Chama cha Waajiri Tanzania, na sisi tukaipokea na kuianza. Na program imegawanyika, mafunzo ya programu hii yamegawanyika katika kozi tatu au maeneo matatu, ambapo washiriki wanapata kujifunza kuhusu uongozi, lakini pia wanapata kujifunza kuhusu uwasilishaji, tunaita rhetoric kitaalamu, pamoja na umahiri katika bodi za makampuni, tunasema board competence. Hivyo basi mafunzo haya kama ambavyo tumeyazindua leo muhula wa 8, mara nyingi tunayafanya kwa muda wa miezi 9, lakini ni mafunzo ya siku 14. Kumbuka wanawake wanaoshiriki katika mafunzo haya wengi tayari wako katika nafasi za not kabisa, sio za juu kabisa, lakini wako katika nafasi labda za kimanagement kutoka katika makampuni wanayotoka. Hivyo lengo la hii program, labda unaweza kuuliza ni nini? Lengo lake ni kuwaongezea wanawake hao ufanisi katika maeneo hayo matatu ambayo nimeyazungumza, ili waweze kuendelea kufanikiwa katika maeneo ya kazi, lakini pia kuongeza idadi ya wanawake wanaoweza kushika nafasi za juu za uongozi katika bodi za makampuni, lakini katika nafasi zingine katika makampuni na sehemu mbalimbali katika maeneo mengi ya uongozi. Lakini pia tu niseme kwamba ukiachilia kwamba leo tumezindua muhula wa 8 wa programu hii. Programu hii sasa hivi imeshafika mpaka serikalini, ambapo tumeweza kuzindua programu hii kwa wanawake wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Novemba mwaka jana, na pia kwa wanawake wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar tumezindua mwezi wa pili. Na tunafanya mafunzo haya kwa kushirikiana na chuo cha ESAMI ambao ni wadau wetu wakubwa, wanatusaidia katika kufanya mafunzo haya. Hivyo basi tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa hivi tumeweza kuwapatia mafunzo wanawake 208, na leo hii tumezindua muhula wa 8 kwa kuna wanawake zaidi ya 75 kutoka makampuni 29 tofauti tofauti. Wengine wametoka katika sekta binafsi, lakini wako ambao hata ambao wametoka katika sekta ya umma. Wanawake wengi wanafika katika level fulani, alafu unakuta hawafiki juu zaidi. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuongeza huo ufanisi ili waweze kupata hizo nafasi za juu zaidi. Kuna maeneo mengi tu ambayo kwa nini anawafanya wanawake hawapati hizo nafasi za juu. Naweza mkawa mmoja wapo, je, ni swala zima la ujuzi? Je, ni swala zima la elimu? Je, ni swala zima la mfumo Kwa hiyo sisi kama Chama cha Waajiri Tanzania, na pia ukizingatia kwamba swala zima la kuweza kuhakikisha wanawake wanashika nafasi hizi, tumeona kwamba programu hii itasaidia kuongeza ujuzi na labda kuweza kuongeza chachu katika haya makampuni waweze sio tu kuwafikiria, kwa sababu hatutaki wapate nafasi hizo kwa kupendelewa. Tunataka wapate nafasi hiyo kwa sababu wana ujuzi. Kwa hiyo ujuzi huu tunaotoa utawaongezea ujuzi waliokuwa nao zaidi, ili waweze kuingia katika bodi za makampuni, lakini katika nafasi pia za juu za uongozi. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba je, tumeona kuna umbwe au tunaona kuna umuhimu wa kuweza kuendelea kuwaongezea ujuzi huo ili waweze kupata nafasi hizo za uongozi katika makampuni na nafasi zingine. Tumeendelea kutangaza sana kwa sababu sisi ni chama cha waajiri, tuna waajiri ambao ni wanachama wetu na waajiri wote. Huwa tunaitangaza. Kama tumeanza leo kohoti ya 8, hao watasoma mpaka mwezi wa 12, na wakisoma mara nyingi mwezi wa 12 kwenye hiyo eneo moja la board competence, umahiri katika kuendesha mikutano ya bodi, huwa kuna mtihani ili waweze kuwa accredited na ESAMI. Hivyo basi kwa mwakani tutaanza darasa lingine, lakini sisi mara nyingine darasa likijaa tunaendelea tunafungua darasa lingine. Kwa hiyo tunasema wale ambao labda hawajafika, labda hawakujua, wakiwasiliana na sisi tutawaambia cha kufanya na tunaweza tukafungua darasa lingine. Kwa hiyo huu sio mwisho wa kwamba tumefikia mwisho wa kufanya usajili. Tunaendelea kufanya usajili darasa kwa sababu pia darasa linatakiwa liwe na idadi ya wanafunzi kiasi kadhaa.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kampuni ya madini ya GGM Simon Shayo amebainisha kuwa bado idadi ya wanawake katika ngazi ya maamuzi haitoshelezi, hivyo ni vyema jitihada za kuwapa mafunzo zikaungwa mkono ili kuongeza idadi ya wanawake katika bodi za makampuni hapa nchini Tanzania, huku akitaka kutungwa kwa sheria ya ajira itakayowalinda katika bodi za maamuzi.
Kampuni yetu imeshafadhili tangu kwa mradi huu umeanza walao wakina dada wakina mama 17 na mwaka huu tunao 4. Kwa nini kama kampuni tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi? Ni kwa sababu tunaamini kwamba ni kwa kuwajengea tu uwezo wa kiutawala, kiuongozi, hasa uongozi bora wakina dada na kina mama, ndio kutakaoweza kuwawezesha kutumia ujuzi wao ambao wanao kusema kweli na uwezo wao, kwanza kuleta tija kwenye makampuni wanayofanyia kazi, kuleta tija kwenye maisha yao binafsi, lakini kuwaruhusu na wenyewe waweze kukua na kufurahia matunda ya mashirika haya wanayofanyia kazi, ikiwemo kwenye kushika nafasi za uongozi kama ambavyo wanaume tumekuwa tukishika siku nyingi. Ninaamini kwamba hii ni moja ya programu nzuri kabisa inayoendeshwa na Taasisi ya Waajiri Tanzania ATE, ya kipekee ambayo inawafungua macho, inawakutanisha wakina dada, wanafanya networking wa kutoka kwenye mabenki, wa kutoka kwenye makampuni ya simu, wa kutoka kwenye migodi kama sisi. Kama mnavyofahamu, makampuni ya uchimbaji madini hayana wakina dada wengi, lakini sisi ni moja ya makampuni ambayo inatoa hizi fursa ili kusudi kuwe na usawa katika eneo la kazi. Nini kinachopaswa kufanywa na makampuni kama ya kwetu na waajiri wengine ikiwemo serikali? Kwanza ni kuwa na sheria na kanuni mahala pa kazi zinazolenga kuleta usawa, lakini kuzitekeleza. Ya tatu, kutoa fursa za mafunzo na programu nyingine zitakazowafanya wakina dada waweze kung'amua uwezo wao, yani their full potential, na kuutumia kwenye kufaidisha kampuni. Uzoefu mahali pote duniani unaonyesha kwamba makampuni na mashirika yanayoongozwa na wanawake au yenye wanawake au yenye usawa yana mafanikio zaidi ya yale ambayo yamejaa watu wa jinsia moja. Lakini tunaliona hata kwenye familia. Tunajua kwamba kwenye familia nyingi wakina mama ndio watekelezaji wa mambo mengi. Kwa nini tusiamini kwamba kwenye makampuni na kwenye biashara wao pia wana uwezo wa kuyasaidia makampuni kufanya maamuzi sahihi ya kibiashara na kufanya kazi kwa ubora zaidi ambavyo tumekuwa tukifanya?
Naye mmoja wa wanawake wanaoshiriki mafunzo hayo, Helen Malia, alisema programu hiyo itarejesha ujasiri wa kina kwa wanawake wengi katika kuwania nafasi za juu katika uongozi wa makampuni, hali ambayo awali haikuwepo.
Namshukuru mwajiri wangu kwa kunipa hii nafasi. Naamini kwamba by the time namaliza hii program nitakuwa na uwezo wa ku reach my full capacity. Nitaweza kutumia elimu nilionayo na position nilionayo kufanya bora zaidi ya ninavyofanya sasa hivi. Na nategemea kwamba by the time namaliza nitaweza kuitumikia kampuni iliyoniajiri vizuri zaidi na kuweza kuwa mfano kwa wanawake wenzangu kwamba tunaweza, with the right instrument and tools, Tunaweza kufikia target tunazojiwekea. Naamini mara nyingi tunashindwa kufika target, inawezekana kwa jinsi pia tulivyokuzwa. Mara nyingi tunakuzwa kwamba sisi ni inferior au hatuwezi, ni wa kuongozwa, na pia tunakuja tunakutana na system ambazo zipo in place zinamfunga mwanamke, zinamzuia mwanamke kufika capacity yake vizuri. Mara nyingi nchi yetu ya Kiafrika ipo kwenye mfumo dume, tunategemea anachokisema mwanaume hata kama sio sahihi ni sahihi. Kwa hiyo naamini kwamba kadri tunavyoendelea na tumekutana na wanawake wanaweza, tunaona wanawake wanapewa madaraka, wanapewa mamlaka, wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini as time goes na kadri tunavyozidi kufundishwa, tunavyozidi kuelimishwa, tutafika kipindi kwamba na sisi tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.